Sikukuwa hapo hivyo, niishaanza kuchukua vitu, kuona mwenzangu akachukua chupa na kunipiga mkichwa. Ilikuwa gani Kevante hii ya 15,000 hii. Tukachukua hatua ya kupeleka huyo binamu wangu kituoni.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello, mambo vipi? Niite J4G 255 kutoka Sadi TV. Bana, siku leo tumekuja kukutana na msanii ambaye anafanya vizuri, ngoma zake zinakuwa zinakimbiza hapa nyumbani, ambaye alinusurika kufa baada ya ajali ndogo ambayo ilitokea hapa nyumbani, na tunakuja kuongea naye kuweza kujua changamoto ilikuwa ni ipi zaidi mpaka ikapelekea stage ya kunusurika kufa. Bana, sijajua mpaka sasa hivi ni kipi ambacho kilitokea, lakini baada ya kuona posti zake amelazwa, kuona hali yake, tukaja kumtembelea, alikuja kuonyesha hali yake sio shwari, lakini leo tunashukuru Mungu tunamuona afadhali na kuongea naye tuweze kujua mengi zaidi. Bana, asante ambacho sababu share like kwenye Sadi TV. Mimi ni J4G hapa Sadi TV. Asante sana Sofia Kashindi kutoka Kentucky, Marekani. Bana, Mungu akubariki kwa kila jambo ambalo unalifanya mpaka nakuwa na damshi na waka anapendeza kama na hivi. Twende tumsikilize msanii mwenyewe na majina yake utakuja fahamu mbele ya safari. Anaitwa nani? Mambo vipi?
Poa.
Mishe inakuaje?
Fresh tu.
Dasi pole sana.
Yanisha poa.
Wakumbushe tena kwa verse moja tu.
Siwezi.
Hawezi
Ya, maana nikiongea sana kichwa kinaniuma.
labda kwa majina pale.
Naitwa Dogo Alpha Manyasa banu banabunji akawa.
Bana. Kama hujafahamu, huyu hapa ndio mtu ambaye alipiga video fulani hivi ya Sidi akiwa na Muna wakishindishana maono. Walikata sana kwenye ngoma hiyo. Inaitwa ile ngoma?
Kabambe.
Inaitwa Kabambe. Ni ngoma fulani ambayo inakimbiza sana, amepiga nyimbo za asili, nyimbo za mababu wakisifu Kabambe Simba na kuya mama. Lugha za Kibantu hizi, ukiongea sana, ukiongea vibaya tu hivi unakuja ongea matusi. Ilikuwaje sasa ikafikia tokea mpaka tunakuona huko kwenye mabandage, sijui vitu vingi, posti nyingi, damu zinamwagika nyingi sana.
Ya. Yaani kuna sehemu nilikuwaga hapa nyumbani nikapigiwa simu na baba yupo huko. Ya. Sasa kuna mmoja mtoto wake alifanyaga fanyaga imwa vitu yenye hivyo vizuri. Ya. Sasa baba akasikia zile habari, akasikia nini? Hasira, akanipigia simu. Dogo Alpha uko wapi? Nipo nyumbani. Nenda sehemu uende uchukue vitu vyangu. Okay poa. Nikatoka hapa na marafiki tukaenda. Mimi kufika kule nikaenda kumkuta huyo mkubwa wangu. Nikamwambia 1 2 3. Mimi natuma vitu. Unatuma vitu?
Labda hapo hapo mkubwa wako wa tumbo moja au mkubwa wako wa kazi?
Ya ni mkubwa wangu wa tumbo moja, maana ni mtoto wa mjomba wangu. Ya. Nikafika pale, anatuma vitu. Unatumwa ya. Tukaingia kwenye ofisi. Tukaanza kuongea pale, tukaongea, tukaongea, tukamaliza. Akaniambia kama ni vitu vyenu vyenye mnafuata chukueni. Tukaingia ndani. Kuanza kuchukua vitu, sasa kukaa kama vurugo vurugo kidogo. Nikamwambia mimi sijafuata vurugo. Sikukuwa hapo hivyo, niishaanza kuchukua vitu, kuona mwenzangu akachukua chupa na kunipiga mkichwa. Alivyonipiga chupa mkichwa nikaona kama akili ikaruka, yani sikuelewaga sasa vingine venye vilipitika huko. Nikaa kama chizi. Ndo tukio yenye nilipitaga na hadi jinsi niko hapa hivi bado naumwa sana tu maumivu. Yeah. Yaani hata nanilia kuongeongea sana hivi siwezi.
Ya, yeye ulimkuta anakunywa pombe au ulimkuta ametulia tu kama sisi tunavyotulia na wewe?
Alikuwa hakunywi pombe, alikuwa ametulia tu. Yeah.
Kipindi unafika ulimpatia simu na kuambia kuwa ongea na mzee ambaye aliniagiza hapa.
Ya, nilimpatia simu akaongea. Sasa kuna kauli mzee alimuulizaga na yeye akaja akajibia shortcut, mzee akafanya nini? Akapaniki.
Baada ya mzee kupaniki na yeye kupaniki, mlijibizana wewe na ndugu yako?
Ya.
Mlijibizana.
Kidogo ya. Sasa si unajua kauli ziliendaga pembeni. Yeye mkubwa wangu nikamwambia mimi sijafika hapa sababu ya magomvi, hapana. Ya, nakuja kuchukua vitu niende, mambo mengine itakuwa baadaye.
Labda kipindi cha nyuma mlikuwa na ugomvi wewe na ndugu yako, ndio kwa maana alikuwa na kinongo mpaka kufikia hatua, kwa sababu haiwezekani tujibizane kidogo tu mimi na wewe afu yaani nifike hatua ya kukili. Alikuwa anataka kukuua, lakini Mungu akusaidia umepona, kwa sababu mtu kupiga kuchupa kwenye ubongo, kwenye naweza kusema kwenye fahamu wa mwanadamu, Inakuwa ni yani alikuwa tamani akue tu moja kwa moja, lakini Mungu amekusaidia. Labda kutakuwa mlikuwa na ugomvi before, kabla hamjafikia hatua,
Hamna, labda yeye alikuwa na nili kwenye moyo, alikuwa gana kuna vitu yenye alikuwa ananitulia kwenye roho nini nini, ikawa ni hivyo. Sasa mimi nikuwaga ni simple kakaangu, kaka naenda kwake nini, shemeji shemeji narudi nyumbani. Dada yeye alikuwaga na bifu na mimi, sijui.
au shemeji shemeji ukapitana shemeji akawekea nongo moyoni.
Hamna, shemeji hapana, si niko na mke wangu. Yeah.
Sasa vipi mpaka sasa hivi unaendeleaje?
Muda huu naweza nikaongea tu, afadhali Mungu anasaidia. Yeah. Napata fahamu ya kuongea ongea kidogo. Yeah.
Labda tueleze kwanza kwa ufupi, hilo chupa ambayo ilikupiga wewe ilikuwa ni chupa ya Balimi au sijui Igo, ilikuwa chupa gani?
Ilikuwa gani Kevante hii ya 15,000 hii?
Kivanti. Si pole sana mwanangu. Bana, story inahuzunisha kwa sababu haiwezekani mtu wa familia, mtu yani mtoto wa mjomba anakuja kupiga Kevanti, chupa la Kevanti kichwani, anataka kuue kisa ulisi. Ulisi umeanza ugomvi toka zamani, itakuwa ni ugomvi tu kidogo kwa sababu ya ulisi. Mzee kaimwagiza aende achukue ulisi ule, mikoba mikoba ile ya mababu. Chalia akasirika moja kwa moja na kumbamiza chupa. Na leo hii tunaongea naye hapa baada ya kunusurika kufa kwenye ajali ambayo ilitokea kama ulivyosikia, kwa sababu naona picha nyingi zinatamba mtandaoni na habari za hapa na pale, lakini nakuwa haina ukweli. Kwa bora tuje tumuone tuweze kujua ukweli zaidi. Na vipi mpaka sasa hivi familia imeamuaje kuhusiana na swala la wewe na binamu yako?
Familia iliamua yule chali, maana hiyo tukio ilipitaga. Nikaenda pale kituoni nikapewa karatasi, nikaenda kule, nikaenda kushonewa hospitali kule, nikarudia. Sasa mamangu alipataga hasira sana. Yeah. Hadi kumwagiliwa maji, mtoto wangu anakufa anafariki. Yeah. Ikawa changamoto kama hizo. Tukachukua hatua ya kupeleka huyo binamu wangu kituoni. Na hadi hivi gisi naongea hivyo yupo pale kituoni amefungwa. Yeah.
Amefungwa. Kwa hiyo familia imeamua tu kwanza afungwe, hamjarudishwa nyumbani mje msuluhishe nini, ikauje muombe akombe msamaha aishe.
Ya bado. Ya bado, maana mimi mwenyewe niliendaga pale kituoni wakaniita moja mbili tatu, nikamwambia bado akili uko kama inarukaruka, maana nikiwa vizuri nitarudi nije tuongee. Yeah, nije tuongee.
Unajua wewe unamweka kule ndani, na ukisema kuwa akili bado imeruka, ukisema upone mwezi ndio utakwenda kuongea naye na atakaa ndani mwezi. Ukisema ikae miezi mitatu, na unajua kama yule ni ndugu yako, kwa nini usiendi kujitahidi kadri ya uwezo wako, mkaongea mkamaliza, ukamsamehe na akaweza kurudi nyumbani?
Inategemeana, maana yule ni ndugu yangu na ye kipindi chenye alijuaga eti huyo hapa ni ndugu yangu alitakaga kuniua. Sababu gani akujuaga eti huyu ni ndugu yangu? Kwa hiyo hiki kenye nafanya mimi itakuja kuonekana eti mimi ndo mbaya zaidi sasa. Kwa hiyo si unajua wanadamu tuna vingi sana.
Pole sana. Labda baada ya hapo, baada ya kutoa ngoma yako ya Kabambe, tutarajie tutafanya kazi kubwa sana, lakini nakuja kuona kwenye hali kama na hii. Tutarajie nini zaidi baada ya hapo? Kwa sababu tukuzoea ukiwa na Rastaman, lakini leo unakuwa una Rastaman.
Ya, si unajua tena ndo dunia itembea uone. Yeah.
Haya bana, tunarudi hapo hapo upande wa pili kuhusiana na swala nzima la matibabu. Wanasema kuwa waganga wa kienyeji ambao wanakuwa wanatumikisha mababu zetu wanakuwa na nguvu fulani hivi, wanakuwa na dawa fulani ambao wanatumia, hata ukipigwa chupa, ukipigwa risasi, unakuwa na wewe ni kama mmoja wao wa waganga. Inakuwaje leo unapigwa chupa afu linaingia? Kwa nini dawa haijafanya kazi?
Hamna, hivyo vipo tofauti na hivi hapa. Siwezi nikaongea hapa kwenye media hapana.
Lakini wewe si mganga kweli?
Yeah.
Kwa nini hujajikinga basi kuhusiana na masuala ya hivyo, kwa vitu hivi vyenye ncha kali visikuumize wewe?
Vinategemeana. Yeah.
Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kitu ambacho hakina ncha kali, ndio maana kimekuumiza.
Sijui. Yeah.
Haya bana. Haya bana, ni mambo ya asili. Ya asili ya kwetu bana. Ukienda kwa mababu kule wakikupiga zile tatu muhimu, naita mimi tatu muhimu mkononi, tatu muhimu kiunoni, kichwani, basi baba hata chupa la mzungu likinyamba msuzi kule pa, inakuwa inadunda kama maji.
Nikiongea hivyo wanakuwa wanaelewa watu wa kwetu kule. Watu wa kule bana Kongo bana Mboka. Bana tuanze huko huko. Tuambie mpaka sasa hivi. Kwa nini wewe utumia dawa za kizungu ukose utumie dawa zako za asili uweze kupona basi?
Za asili bado, maana siwezi nikatumia dawa za kiasili na bado natumia hizi dawa za kizungu. Yeah. Inabidi kwanza hii dozi nimalize ndo naingia kwenye dozi zingine.
Za asili.
Yeah.
Na labda sasa wewe wagonjwa wako mpaka sasa hivi waliondoka hapo, walibaki kwa pale, kwa sababu mganga leo mganga ameumwa. Sasa je, mgonjwa naye alikuwa anaumwa itakuwaje? Si atafariki kweli?
Yeah.
Anafariki.
Yeah, sasa I see. Sasa mimi mgonjwa mwenyewe anaumwa, mganga anaumwa, itakuwaje? Ni hivyo tu. Yeah.
Sawa. Labda tukachie muda uende kupumzika kwa sababu hali sio shwari. Bwana, tuambie kwanza hapo hapo watu unawaahidi nini baada ya wewe kupona, watu ambao walikuwa wapenda sana ngoma zako ambazo unapiga zinakwenda muondoko wa kiasili asili, ngoma za mababu zile.
Yaani ningeomba tu wanivumilie kidogo, waniombee Mungu kwanza nipone, ndio cha msingi. Yeah, kama ni ngoma zitakuwepo tu tena nyingi. Yeah.
Vipi kuhusiana na meneja, vipi matibabu anajumuika kama kawaida au naye baada ya wewe kuumwa alitimka?
Hamna meneja kwanza kipindi nimeumwa nilimpigia simu, mimi nipo vibaya. Meneja alilia sana.
Na wewe baada ya kupata ufahamu umepata baada ya siku ngapi?
Ufahamu ilikuwa kama ni siku mbili hivi. Yaani niseme siku mbili nilikuwaga fahamu ilikuwa imepotea kweli. Simu pale nikamwambia, aliliaga sana.
Pole sana. Hii hapa ni namba ngapi? Hii hapa ni ngapi?
Tatu.
Tatu. Ah, ameshapona mwanangu, ameshapona.
Yeah.
Rudi kwenye game, rudi kwenye game ufanye kazi. Bwana, kilichokuwa na mwanzo na mwisho. Nishapiga story hapa na Dogo Alpha, mwanamuziki ambaye aliibuka kwa nyimbo yake moja ambayo imekwenda viral mpaka sasa hivi inapigwa na kila watu. Kabambe Simba anakuja. Ni msanii ambaye alinusurika kufa Jumapili mida ya jioni jioni hivi baada ya kupigwa chupa kubwa sana ambao unaweza kwenda dukani ukaichukua kwa thamani ya shilingi 15,000. Chupa ya chupa nini? Chupa tena ile?
Kevan.
Ya K-Vanti. Wataalamu washanijua, wakisema K-Vanti wanasema da, dozi nzima hiyo. Haya bwana. Yeah.
Afu wasielewe ti mulikuwaga pombe, amna, ilikuwaga ni chupa, ilikuwaga ipo empty kabisa.
Empty. Ashamaliza kunywa pombe.
Alikuwaga hajakunywa, maana ilikuwaga tu ndani, kama alikuwaga amekunywa sijui sasa.
Ndio akakuvizia.
Ilikuwaga ndani tu. Yeah.
Anaona kija uso kwa uso atapigana sana, bora nikuvizie nikumalizie tu moja kwa moja.
Yeah. Si ile mimi nachukua hii vitu, jinsi nilichukuaga kichwa kufaa hivi, ndo akaja akanishika hapa na kuchukua chupa na akanipiga.
Basi.
Ikawa ni hivyo.
Pole sana.
Yeah.
Bwana, kama unavyosikia story iliyomkuta ndugu yetu ni mengi sana, na mengine tunaachia familia na serikali. Ukija kuingilia sana unakuwa unaikosea serikali, unaikosea familia kama alivyokuambia. Na kikubwa tu, asante kwa mosha sabu sha like. Hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G kwenye msafara siku leo nikiwa na kikosi cha nguvu kasi, bila kumsahau CLV Clever pamoja na Kamanda Kipensi, unaweza kaambia M Director Mrumi wa Kusini, bila kumsahau Chacho Brown kwenye msafara bana. Asante Sofia Kashindi kutoka Kentucky. Mimi ni J4G kutoka Sadi TV. Bye.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.